E bwana, siku moja nimetembea pale Thika Road MC Ustadhi.
Mhm.
Pale hivyo tu kwa barabara naendelea kuvuka vizuri.
Ehe.
Pale kwenye WhatsApp naingia kidogo kidogo nasoma it's over.
Eh.
Sema kuishiwa na power bwana.
Ulikuwa kwa barabara ama kwa gari?
Kwa barabara natembea by foot.
Unatembea by foot.
Imagine niko pale katikati ya barabara Thika Road.
Ehe.
Zikiwa nne zimeshikana navuka.
Ehe.
WhatsApp message inaingia it's over.
It's over.
Sema kuishiwa na power bwana.
Ehe.
Have you ever been heartbroken? Yaani kama kuna kitu ingine inakuanga uchungu ni hiyo. Ah, bwana.
Stori zangu ni ndefu. Wacha tusikie baby girl.
Ako naye pia kusema.
Kama sasa yeye atuambie kama amekuwa heartbroken na kama amewahi heartbroke mtu. Tupe story.
Mike kwako.
We have all the time.
We have all the time.
Ah, okay. Mi nisha heartbreakiwa mara moja lakini.
How was it?
Kwa mbaya. Niliona giza mtu wangu.
Walikuacha ama?
Niliachwa. So, lakini hii ilikuwa dating ya utoto, ujinga tupu, hata mi naonanga hivyo by the way. So, nilikuwa hii after form 4 2022 hapo hivyo.
Ah.
So that person, that guy was my friend, my long time friend since form 1, tulijuana nikiingia form 1. So, tukaanza kudate after form 4. Ako ka holidays tulimaliza December.
Yes.
So ako ka holiday ka December 2 to January, March, Feb hapo hivyo sasa.
January. Ehe, ehe.
January, Feb, March.
Jamaa kupiga kiatu break pale.
Sasa mimi usikii tulianza like tulikuwa tu tunaongea tu vizuri, alafu mimi ni yule mtu napenda attention.
Ehe.
So hata mimi nilikuwa nishaanza kuona red flags. Ushisikia hii kitu ya kuheal uko kwa relationship?
Unaili ukiwa kwa wengine?
Ah, like uko kwa hiyo relationship bado na una heal, like ushaona hapa already haiwezi.
Eh. Hapa kuna danger, hapa haiwezi, haitoboi.
Sijui kama umeona historia ya Maureen Ngigi.
Eh. Eh, nimeiona, nimeiona.
Sasa uliona akisema yeye aliheal kama ako kwa relationship.
Eh.
Sasa that's what I'm trying to mean.
Eh, so yako bado ilikuwa exactly kama ya Maureen Ngigi.
Sasa yangu mimi sikuwa nimeheal kwanza, like ilikuwa nishaanza kuona red flags.
Red flags, eh.
Sasa ni ile mimi najiambia, ah, hii ni overthink tu na overthink. Ikafika siku mimi naamka morning napata text. Usikii inakuaje, mi distance ishanibo.
Ah, bwana, hiyo point sana sana, hiyo point inaumiza roho, inaumiza roho, inaumiza roho.
Distance ishanibo. I'm like, yo, kwani nimedu?
Eh. Eh.
Ah, mimi najua mimi sipendi kubishana na mwanaume. Ukisema ni sawa, I'll obey whatever you're going to say.
Eh.
So mi nikasema, ah, basi sawa. Lakini hiyo sawa haikuwa sawa.
Eh.
Nilienda kulilia behind the tent.
Ulikuwa unaangalia mtu mwingine maybe rafiki yako pale hivyo unasikia machozi ni kama inataka kutoka.
But sasa the good thing is that alikuwa mbali na mimi niko mbali.
Eh.
Alikuwa mashinani huko Kitui. Na mimi nishatoka huko sasa.
Eh, ah, jamani, jamani kwa Kitui ndani, Kitui ndani. Eh.
Sasa na mimi nilikuwa nishatoka huko, nilikuwa nakaa place ingine huko na huko Machakos.
Eh.
Ukipita Machakos. Sasa msee ananiambia ameboeka na relationship. Na mimi ile nilikuwa nishaona future na yeye. Kasichana kajinga kama kasichana kajinga.
Ah, ulikuwa unaona hadi future. Eh. Eh.
Sasa hiyo siku news ikibreakiwa. Mi by the way nilikuwa ni kama nilikuwa na expect na ni kama sikuwa na expect.
Eh.
But 90% sikuwa na expect kuambiwa it's over.
It's over.
So mi kitu nilifanya mimi I just went along with it. Nikamwambia ni sawa basi. But after hapo ilitake time kuheal, haikuwa rahisi. Ili take time but sikuwa na expect mtu anaweza ni heartbreak by the way.
Mm.
Juu mimi nilikuwa nimempenda yangu yote.
Yeah.
Yeah, so sikuwa na expect kama naweza vunjwa roho.
Ustadhi umesema uko na mengi ya kusema, you have a lot to say.
Bado ame accomplish moja.
Bado ameakom
Uli heartbreakiwa. Sasa wewe ushai.
Mimi sijai heartbreak mtu.
ah, bwana jamani, eh.
I swear to the living God sijai heartbreak mtu. Sijawahi.
Uh-huh.
'Cause mi nikipenda nimependa. Mbona ni heartbreak? Like mbona heartbreak mtu unapenda?
Au Super MC anakuangalia ile design bwana.
Mbona heartbreak mtu unapenda?
So huyo ilikuwa tu just because of distance.
Ye mwenyewe aliamua distance imembo. But then after sasa kidogo kidogo tu, hii ni ya ukweli nayo by the way, si uongo. After sasa a while, I guess ya yeye alitoka Kitui and then akakuja shule akajoin campus.
Eh. Eh.
Wapi?
So alijoin ya MKU. I guess iko Thika.
Ehe.
I guess kama si
Eh.
MQ, uko Thika huko chini.
MKU ni campus iko Thika. So sijui ni MKU ama ni gani. I guess ni MKU.
Mhm.
Sasa kimjinga Kinaniambia ati after sasa kinajionyesha akili sasa.
Can we get back together?
Excuse me, excuse me, can never be me.
Eh. Eh. Eh.
Alikwambia aje kwani?
Alikwambia aje, tupe story.
Sasa alikuja akaniambiaje?
Eh.
Kwanza aliniuliza uko wapi by the way.
Mhm.
So nilikuwa nishatoka Mlolongo nikakuja shule ingine iko Kahawa Wendani.
Eh. Eh.
So nilikuwa Kahawa Wendani. Mjinga akona guts za kuniambia, by the way, siku hizi niko hapa Thika. Sijui si tunaweza patana. Oh, I'm like tupatane kama kina nani? Kwani mimi nakujua kweli?
Maybe for a coffee. You
Ah, nilimwambia you're very stupid, you're very stupid. Time nilikuwa nimekupea chance, ulitumia vibaya.
Eh. You wasted the chance. Eh. Mm.
You wasted the chance. So sahi mi siwezi hata waste even a single minute kwa kunini ku spend time na wewe.
Mm.
Siwezi.
Yeah.
Tutasonga.
Mtu wako pale Milka amekutext. Ameanza kuDM pale hey hey kama Burning Spear.
Eh, naona fala imeanza kunitext hapo ati oh, ulienda wapi, nimekumiss.
Bwana. Mhm. Long time.
Long time.
Sasa hiyo ni after how long?
After actually ilikuwa last year, ni last year. 2024 ndo alinitext after a year.
So muliachana lini?
Tuliachana 2023 Feb March.
Oh, so akakutext 2024.
Mm.
Akanitext 2024.
Mhm.
Eh.
Bwana. Ah, I let.
So ungejaribu tu at least
Nijaribu nini?
Nikumbushe, unaona
mujikumbushe enzi hizo,
Nikumbushe nini?
memories we lost, eh?
Me I don't go back to where I'm from, like siwezi rudi nyuma, like
Yeah.
si kurudi, kwenda tu kujikumbusha at least,
Yeah. Yaani kujikumbusha tu maybe ile kidogo.
kujikumbusha nini? Ni upuzi.
ukampikie at least, after that
Upuzi. Nijikute.
Ah, bwana Milka, unafika pale
mambo ichemuke,
Nijikute.
tu kidogo unalia kidogo, memories we lost together and we bring them back maybe.
memories.
Ustadhi
Hakuna, hakuna. Like mi tukishaachana ni hivyo, we enda tu zako, mi niende zangu, na usiwahi nitafuta tena.
eh, eh,
So alikuwa uliacha tu because of distance.
Distance cause but actually hii ndio ilifanya nimchukulie mtu fala, like mtu atumie hapa vizuri.
eh,
Like distance inafanyaje muachane na mtu?
up,
Mi sija cheat, sijakukosea.
eh, eh, eh,
Then unaamka tu unasema distance, but me I respected the decision because by the time alifanya vizuri by the way.
mm.
Alifanya vizuri kuachana na mimi.
Kwani how toxic was it?
Mlikuwa mmedate for how long?
Eh.
Months.
Ah, bwana.
Ah, na ndio ilikuuma.
Miezi tu 1 2 1.
Okay. Okay, ni venye iliniuma kwa sababu actually mimi ndo nilifanya mistake kunini, like tumekuwa friends kutoka form 1 to form 4 and then after form 4 tunaanza kudate.
Eh. Eh. Yeah. Ah.
Sasa hapo I made the mistake. Hapo ndo nili make the worst mistake ever.
Eh.
So yeah, ikaenda hivyo.
Uh-huh.
Mi siwezi rudiana na ex by the way.
MC Ustadhi, tupe story, umesema yako ni moto, Nari bin Kererembe. Bwana, ilikuwaje?
Mnataka niwapatie ya number 1 2 3?
Ah, kwani mingi aje? Tupe zote, tupe zote, tupe zote.
Ah, ni mingi. Ni mingi.
Eh.
Mi first of all, mimi sijai acha dem.
Eh. The worst, eh. Yeah. One, two.
Mimi sijai heartbroke dem.
Eh.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
He.
Eh.
Sijawahi. Ati kwambia dem tumeachana.
Msikilizaji anasikia anaitwa MC Ustadhi. Eh. Eh.
Mimi ni wale watu nikipenda mtu.
Mm.
Mi hadi naweza penda mwenye niko naye narudi nipende mtu wa nje. Yaani sijuangi, si nilikuwa nakwambia yenye niliambiwa nilichukua nini ya babu yangu ya kupenda sana.
Eh. Yaani inherited. Eh, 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 eh.
So wacha nipige hesabu yenye nitapeana. Kuna dem fulani nikiwa nafanya job Embu, nilikuwa photographer kwa studio fulani hapo ya ma graphics hivi.
Mm. Mhm. Ehe.
So dem fulani akakam, akakuja nimpige shoot ya birthday.
Ehe, akakuja akasemaje? Ehe, sana sana hapo. Eh.
Mimi nikakuja nikampiga.
Mm.
So
Acha kidogo unajua hakuna kitu inakuwa ngumu kama kudate photographer. Juu huwezi jua kama ni kazi ana advertise ama anapost mtu wake.
ama ni mtu wake.
Ikakuwaje?
So dem amekuja nimempiga picha, nakumbuka zilikuwa picha mbili.
Eh.
So nikiedit pale akaniambia ukimaliza sina smartphone, utatumia huyu na huyu.
Eh.
Akanipea namba ngapi?
Mbili.
Mbili. Nikamwambia ni sawa na akanilipa. So si ni mtu ni best yangu, alikuwa ananitrust sana sasa.
Eh, unamjua na amelipa kazi. Eh.
Alikuwa ananiambia ujue ni za birthday, nataka wa post.
Eh. Eh. Eh.
Nikamwambia sawa. So kwa ile harakati ya kutuma, wa kwanza nikaona profile picture mwanaume, nikatuma.
Mm. Mhm.
Ya pili nikaona ni dem, nikatuma, alafu nikaview tena profile picture.
Wa. Ah.
Nikampigia nikamwambia, hey, namba ulinipatia wa pili ni nani?
Eh. Eh, connection muhimu.
Akaniambia ni schoolmate tulisoma na yeye.
Eh. Eh.
Nikamwambia anakaaje, hebu mdescribe ni nini? Akaniambia wewe mchokoze. Mimi nikaanza kuchokoza. Dem alikuwa ni Mkikuyu na but hiyo time alikuwa Kajiado, ndio amemaliza form 4, so ameenda kukaa na auntie yake amsaidie kukalisha mtoi.
Utatingiza nyuki eh. Ni mkigoe. Mhm. Mhm.
So ile send me your pictures, natuma zangu.
Ah, jamani unazama.
So ni ile unaingia unaangalia, ah, sina picha muhimu.
Zile best eh.
Una mdosi, kuja unipige picha moja tu.
Nigwatue moja tu yani. Moja tu. Moja tu.
Ajui ni ya nini.
Eh, ajui ni yani.
Namwambia nataka kutumia mse fulani yake kwa poster.
Eh.
So niko naenda na kaedit na kapamba vizuri.
Vizuri. Eh, ile unapamba unaweka texture vibrant pale ina balance inakuwa iko eh, kila kitu eh.
Exactly. Saturation kila kitu nini nini.
Mhm.
Nikamtumia picha. So tukaanza kuvibe.
Mhm.
Do you know huyo dem nilimkatia kama sijawahi muona na macho. Nilimkatia nikamuuliza, can we date? Sawa. So huyo dem mio time kumbuka niko kazi.
Ehe. Eh, wewe uko kazi.
Yeye ashamaliza shule, so tumedate kwa simu for like 5 months.
Mhm.
Hatujaionana.
Ehe.
Ni phone calls nini nini.
Na ile kwa ehe.
Huyu dem best yangu ananiambia ujue huyu dem ni mrefu kukuliko. Namwambia ai wapi?
Ashaanza kuleta tisho na tisha kidogo.
Namuuliza kwani sentimita ngapi?
Ehe.
Namuuliza huyu dem umewahi pima height?
Eh. Eh.
Uko how old?
Ehe.
Sijui 50. Mimi naenda najipima naona niko 52, najiambia ah, mi bado mrefu.
Unajua ah, bwana wewe bwana wewe ni mrefu. Unajua mrefu urefu ni tofauti sana.
Exactly. So huyu dem ikafika time akaingia KU, Kenyatta University.
Exactly. Eh. Yes sir. Mm.
So si mimi niko Embu.
Mm.
So ni ile tupatane. So nikamtumianga fare akakam. Juu unajua akiingia ile mambo ya orientation ni nini, wiki mbili za kwanza wasomi. So kukuja alikuja usiku. So mi pale stage ni ile unaenda taratibu,
Eh, unakaa kwa kona fulani.
unakaa unajiseti tu muone, kuna vile unaweza mwambia rudi.
Wewe na wewe unajua
Kuna vile unaweza muona umwambie rudi.
mm. Eh, juu wewe unakaa una make sure mahali huko unaweza muona from an angle, lakini yeye asikuone tofauti.
Juu unajua picha maybe zilikuwa zinawekwa filters.
Eh, eh, eh.
So vile nilimuona, nikamuona nini nini, tukaenda na tukaanza kusonga. So ikafika time, so kila time si alikuwa anakuja sasa unapata kwa in a month anakuja weekend mbili peke yake.
Mhm.
Juu fare unajua kuko ni expensive from Nairobi to Embu.
Eh, ni expensive. Eh.
So mimi nikabahatika nikakuja shule.
Eh.
Wapi? Nibs.
Eh.
So Nibs na KU fare ni ngapi? 30 bob.
Chwani 30 bob. Eh.
Nikajua hapa sasa mambo imekuwa rahisi.
Hapa nimeangukia mambo ni lualala.
Sasa tukiongea nile namwambia niko na good news, naingia shule nini nini.
Eh. Ni Thika Road nini nini.
So hata unaweza kuwa ukikuja unakaa huko unatoka tuko ukienda shule nini.
Ah.
Nilionyeshwa red flag moja nikaambiwa kama umehamia huko sitaikuja. Nikamuuliza kwa nini? Ati oh, naweza kuja tu nipatane na relative.
Eh. Huko sasa.
Nikamuuliza kwani Ruiru mzima ni marelative wako wote wako?
Eh, ni kama wamejaa hao ndio wamekaa huko.
Ukisema ukuje na Max umepiga kofia nini nini, Kiswahili mingi tu.
Ehe. Ehe.
Mimi nikakuja shule.
Eh.
Do you know period ya mimi kukuja shule for the first 4 months akiwa KU hajai kanyaga mali nilikuwa nakaa.
Mhm. Mm. Ehe.
So nile niko like mbona huwezi kuja nini nini vitu kama hizo? Namwambia mimi naweza kuja KU, akaniambia usiwahi kanyaga KU.
Mhm.
Hiyo ndio kitu ya kwanza niliambiwa. Kama ni KU kuja biashara zako, but usikuja ati unakuja kuniona.
In the name of kuniona.
Nikaanza kuambiwa oh, hata badilisha sasa your dressing style. Unavaa kama mtu mzee, hauna viatu latest, hauna Air Force, hauna Air Max.
Ah, anaanza kuleta standards eh.
Unaget, unajua ndio umeingia standard sasa. So ile pesa tu kidogo nilifanya nayo job ndio nimeamua niingie nayo shule.
Anazibadilisha
Sasa naambiwa ninunue kiatu nayo.
ndio umfurahishe bwana.
Ati ndio ni mbambe.
Eh, ikakuwaje?
Mimi nikasema siwezi.
Mm.
Sasa hadi pesa kidogo kidogo nimekusanya nikapata za laptop.
Mm.
Nikamwambia niko na do fulani, akaniambia nipeleke Eastleigh unifanyie shopping.
Ah, na hamjai meet hii time yote hamjai patana.
No, hiyo saa tumepatana, si nimekuja shule.
Eh. Eh, umekuja shule somewhere.
So siku moja ule beshte mwenye nilipiga picha, kumbe naye alienda KU.
Eh. Pia yeye na ni mabeshte.
Pia yeye. So siku moja nikamwambia nataka kufanya surprise.
Ehe.
Nikuje KU, wewe utajua vile utatafuta.
Ah.
Huyo dem alikuwa anaitwa Monica.
Mhm.
Utajua vile utamtafuta, tuende na yeye wapi?
Ehe.
Lunch. Mimi nitawabaia nyinyi wote.
Ehe. Ehe. Hii ni pesa ya laptop.
Sasa ni kwa laptop nimechomoa dhao moja.
Eh. Wa spoil.
So time nafika KU, Kenyatta Market.
Eh. Eh. Eh.
Napigia huyo dem beshte yake sasa.
Eh.
Huyo sasa huyo mwenye alipiga picha anaitwa John.
Mhm.
Napigia John aje nimefika. Sawa, acha tukuje. Akakuja kwanza alafu akapigia Monica. Do you know huyo dem alikam? The first thing aliniona.
Eh.
Aliniambia unafanya nini huku?
Wa, ni kabaya.
Nikamwambia si nimekuja twende lunch.
Ah.
Akaniambia no. It's either urudi ama mimi nifanye nini?
Eh. Eh, nirudi.
Arudi.
Eh.
It's either urudi ama mimi nirudi.
Yeah.
Nikamwambia kwani nini? Ikaleta story hapo.
Mm.
Do you know ni alienda na mabeshte zake wakaniachanisha hapo stranded.
Mhm. Uko stranded, ya hujui sie tuko tu uko KU tu.
Sijui anything.
Aha.
Ule dem John mwenye nipiga picha ndio alibaki na mimi.
Ehe.
Akaniambia ustadhi, imefanyika, we turudi tu.
Eh.
Nirudi. Nakumbukanga bro, mimi sijailia.
Eh.
Unaona kwa gari kutoka KU mpaka Kimbo nilivumilia.
Eh. Kimbo eh.
Back kutoka dem ako na ball.
Na anataka kukuweka kwa mtego.
Ehe.
So hadi ananiambia turudiane, nikuje kwako nikae hata wiki moja nini nini, nikajua ni mtego naleta.
Ah, ni mtego.
Na do you know nilikujanga siku moja jioni nikampata kwangu kwa mlango amekaa hapo nje ameningojea. Ati tuingie, nimekaa we solve, we talk nini. Sasa nilikuwa nishapewa green light. Ni vile mtego imepangwa.
Eh. Eh.
Nilimwambia tu tuliingia hiyo siku.
Ukaona hii ni trap. Eh.
Kuna kitu ilifanyika, tulilala na majins.
Eh. Ah, jamani.
Juu nilikuwa najua mtego.
Eh.
Alafu sasa ndio baadaye akarudi akaniambia sasa ako na ball.
Mm. Eh.
Alafu do you know the question yenye aliniuliza, the guts.
Eh. Eh.
Ati can you be a father of a child mwenye si wako?
Ukamwambia aje kama mtu mkubwa sasa?
Wewe ungemwambia aje?
Kieza. Eh. Mimi haiwezi.
Wewe ungemwambia aje? Aiwe obvious alirudi juu anajua amepata nini responsibilities.
Haiwezi. Eh. Eh, eh.
So mwenye alinichitingi na yeye kumbe hiyo time ni mse alikuwa na do.
Mm. Eh.
Lakini after alimdunga akaruka.
Mm. Conversation ikaisha.
Kaisha hapo.
Mm.
That hiyo ndio mimi nakumbukanga my worst. Hizo zingine ni za utoto utoto tu.
Eh, bwana mimi nakwambia siku moja pale venye nilikuwa nakupigia story pale Thika Road navuka naambiwa tu. Akona pesa kukuliko.
Ana spoil.
Ana spoil kukuliko.
Anashughulikia bills. A complain.
Anashughulikia bills. A complain, sio kama mimi, sisi ni macomrades tu. Akaniambia it's over. I have found someone better than you. Sikufurahia lakini inaumiza roho, inauma inauma.
Ndivyo hali ilivyo.
Hivyo ndivyo hali ilivyo.
Lakini hata uliangalia ukaona mfuko wenyewe ni ukweli hakuna.
Lakini mbona aseme ukweli? Si atulie.
Ukiambiwa ulipe wifi unatuma za bundles.
Nikiambiwa anataka cabbage, anataka nyama, atuma za cabbage.
Unatuma cabbage.
Leo unaona hiyo story ya dating, maybe kulingana na nyinyi, mnaona dating talking stage inafaa kuwa how long, ama the moment mmeanza kuwa tu mahusiano na mtu wako pale hivyo, maybe kuna mnafaa kuwa mnashare vitu kama password hivyo, vitu kama hizo. Mimi siwezi support hiyo kitu because hata ukiangalia password na wifi zinakuanga kule ndani. Kule ndani privacy. So hii ni kitu private. Someone anafai kuingilia hizo vitu. So mi 100% mi siwezi support hiyo kitu. Maybe pale hivyo utapata eti huyu mtu wangu ako na password ya simu yangu, anaweza access simu yangu anytime. Hiyo nyinyi mnaweza isema aje tukiendelea kumalizia malizia?